Siri unataka kutobolea Wakenya.
Niko na siri.
Siri ni ya miaka ngapi?
Hii siri ni ya miaka 3.
Unataka kutobolea nani?
Nataka kutombelea, nataka nimtobolea ngo yangu,
Ala, anko yako, ndugu ya baba yako ama ndugu ya mama yako?
ndugu ya baba yangu.
Haya, mtobolee.
Nataka nimtobolee hivi. Ule msichana wao alipata mimba na wakamfukuza.
Msichana mgani? Kazini yako?
Kazini yangu.
Alipata mimba.
Hiyo mimba hiyo tulipata mimba na yeye na wakamfukuza. Vile walimuuliza mimba ni ya nani, akakataa kusema.
Ati mulipata mimba na yeye, mulipata mimba na yeye wapi?
Yaani tulishiriki ngono na yeye akapata mimba yangu.
Kazini yako.
Kazini yangu.
Kwani hii tabia mko nayo huko kwenyu? Kwenyu ni wapi?
Kwetu ni Ukambani pande ya Machakos.
Na huku Ukambani kunako kamchezo.
Huku kuna
Kana kako kamchezo kamekithiri sana huko. Mbona unalala na kazini yako na unajua ni kazini yako?
Ni mambo tu hufanyika
Hii mama.
mambo gani hufanyika tu hivi? Hujui huyo ni kama sister yako?
kama visango, lakini tulijipata tu, unajua nayo love
Labu gani?
Love gani unapenda aje dada yako wewe?
ilikuwa hivyo.
Hiyo ni Gomora. Sasa wewe kwanza uko na miaka ngapi?
Niko na 24.
Kwa hivyo hii siri ikifanyika ulikuwa na miaka 20. Na huyo msichana alikuwa na miaka ngapi?
Nilikuwa na 16.
Kwa hivyo ulishiriki ngono na mtoto mdogo.
16.
Na sasa vile alimfukuza alienda wapi?
Nimemweka, nilimkombolea nyumba tao.
Ala, kutoka 2020.
Kwani unafanya kazi gani bro?
Mimi ni mwanabiashara.
Oh.
Oh, unataka kuuliza kama mnaweza oana.
Nataka niitoboe sasa ndio wajue sasa, ndio unajua wakijua sasa watakaa wajadiliane. Ndio sasa waone vile mambo inaweza kuwa.
Haya, toboa siri.
Mimi nataka nikutombolea ango ule msichana wako mwenye mlikuja kujua ako na mimba mkamfukuza sababu mlijaribu kumuulizia mimba ni ya nani, akakataa kusema. Hiyo mimba ni yangu na nimemweka tu hapa Matuu. Next year ataendelea na masomo.